Hatimaye ligi ya Ansgar Cup Peramiho ngazi ya kata imetamatika rasmi kwa michuano miwili ya fainali kata ya Peramiho kati ya Chicago FC na Liangano FC, ambapo matokeo yamekuwa Liangano wamepigwa bao 1-0 na Chicago wameibuka kinara wa ligi hii ngazi ya kata ya Peramiho kwa ajili ya kuelekea tarafa. Mpaka sasa timu ya Chicago itaungana na timu zingine kutoka kata mbalimbali ikiwemo Kilagano, Litisha, Liganga na kadhalika katika ngazi ya tarafa.
Sawa. Na niombe tufuate taratibu, sheria na kanuni, lakini sitaongea mambo mengi sana zaidi ya kumkaribisha mwenyekiti wa mashindano aje amkaribishe mheshimiwa diwani na tuweze kuhitimisha zoezi letu la mashindano ya Ansgar Cup mwaka 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Bingwa mwema. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu.
Mashindano safi, michezo safi. Bwana, mimi nawashukuru kwa leo. Mchezo wa leo ni mzuri, umechezwa vizuri, mashabiki wote wameona mchezo wa leo umechezwa vizuri, timu zote mbili, japo ndio timu moja imepoteza ushindi, sio mbaya. Mashindano ndio hivyo, kuna kufungwa, kusale na kushinda. Kwa waliofungwa asikate tamaa, jipange ligi ijayo.
Michezo safi. Mimi nitoe shukrani kwa kamati nzima ya usimamizi wa mashindano haya, lakini pia shukrani kwa timu zote zilizoshiriki, lakini kikubwa ni timu hizi ambazo zimeingia fainali. Mimi niwapongeze wote kwa ujumla, lakini pia kama isitoshe nikaona haitapendeza kama tutawaacha hivi vijana wetu bila kuwapa motivation ambayo tunaweza kusupport haya mashindano kadri mlivyoanza na namna mlivyojitoa. Hilo nihitimishe kwa kutoa zawadi ili nisiwapotezee muda. Nianze na mshindi wa pili, ana zawadi ya shilingi 20,000 ambayo nimetoa angalau waende wakapate maji wakirudi nyumbani.
Jamani, makofi, hata makofi jamani. Diwani amejitolea.
Lakini pia mshindi wa tatu, mshindi wa kwanza ana shilingi 30,000 kwa maana ya maji na soda, lakini pia ana shilingi 100,000 ambayo ipo kwenye mpango wetu kutoka kwa mfadhili. Na mwisho nihitimishe kwa kupongeza meza. Leo marefa wetu wamefanya kazi nzuri pamoja na uratibu wenu, basi angalau msibebe mzigo, niweze kusaidia ili shughuli iweze kwenda vizuri.
Mtazamaji wa WT Media, hapa nipo na kocha wa Chicago, ataelezea furaha yake kwa jinsi alivyopokea tukio hili la ushindi, na nipo naye hapa. Bwana kocha, habari yako?
Habari ya safi, mambo vipi bwana?
Bwana fresh. Unajisikiaje na kupata ushindi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumeweza kupata pointi tatu katika mechi hii kwa sababu leo ilikuwa siku ya mwisho. Mara nyingi siku ya mwisho inatakiwa umakini wa hali ya juu. Na ndio maana tokea sisi umeona tumeanza ligi yetu tulikuwa tunamfunga mtu 7, 8, 9, lakini leo siku ya fainali na ndio siku ya mwisho timu zote mbili zimefanya maandalizi vizuri.
Lakini mtanange ulikuwa mkali kweli kweli, alafu wewe umepenya. Nini siri ya mafanikio?
Asili ya kwanza kwa sababu mimi timu yangu naifundisha mimi mwenyewe, sichukui wachezaji wa ndondo. Hicho ndo kitu cha kwanza ambacho nimewazidi sana kwenye mashindano haya. Wenzangu timu zao nyingi asilimia kubwa wanakodi wachezaji, yani wanachukua wachezaji sehemu mbalimbali. Lakini mimi nimejikita sehemu moja, nafika Peramiho, natoka mjini na kuja kufundisha vijana wa Peramiho. Mimi nipo kwa kuendeleza vipaji vya Peramiho, kwa sababu Peramiho kuna wachezaji wengi sana. Na hata timu ya taifa siku tunapambana tuweze kutoa watoto kutoka Peramiho.
Na unawaambiaje labda au waandaji wa hayo mashindano na wale watu ambao wanataka kushiriki?
Mimi nafikiri kitu kizuri walichokibuni cha kuweka Peramiho kwanza au wachezaji wa Peramiho ndo wacheze mashindano haya ya Ansgar. Timu zingine zote labda itokee tu mwaliko, lakini hii inawapa favor wao wenyewe wale vijana waweze sasa kucheza mpira, kwa sababu mpira sasa hivi ni ajira na mpira sasa hivi una pesa kubwa tofauti na tulivyokuwa tunacheza sisi.
Wachezaji wako walipambana kweli kweli, lakini mwisho wa siku amepoteza.
Pesa zilikuwa.
Vipi, kulikuwa na changamoto yoyote katika maandalizi labda?
Kwenye upande wa maandalizi sio haba kwamba kila mmoja alitrain vizuri. Ya msingi ni kwamba tu mtu yeyote anavyoanza kutanguliwa goli huwa anakuwa ile munkari ya kucheza au ile tempa ya kucheza inakuwa inashuka. Kwa hiyo unajua kipindi cha pili baada ya goli kupoteza, wachezaji wangu walishuka ile morali ya kupambana. Japokuwa tulitumia nguvu kubwa kuweza kuwarudisha katika kimchezo, lakini bahati haikuwa yetu.
Bwana umepoteza vipi bwana?
Kawaida mchezo, mpira unadunda uwanjani. Mpira unadunda uwanjani. Najua inaniuma sana.
Lakini wale mabwana walipambana kweli kweli yani.
Wamejitahidi sana. Yaani mchezo umekuwa mzuri sana. Yaani mpaka mwisho inafika stage inafika kufungwa.
Napenda kushukuru uongozi wa ligi ya kata na timu kwa ujumla kwa kushirikiana nasi vizuri, penye mapungufu tusameane. Ndio hivyo, changamoto za mpira zipo nyingi, tumekuwa kiufupi, tunashukuru.
Kwa majina naitwa Edward Kombe aka Sopalio Aliangunenga, ukipenda kuniita sana unaweza kaniita Linkwele Pete. Niambie.
Sawa bwana, kwanza hongera.
Nipo.
Naona umechukua ushindi hapo.
Sio kuchukua ushindi tu, ni kwamba unbeaten toka nianze ligi mpaka leo nahitimisha, sijawahi kufungwa.
Vipi, nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni training tu basi. Kwamba tumemleta mwalimu anayeweza na kweli kawafundisha wachezaji, wewe mwenyewe umeona watu wameenjoy. Kama nakuambia unbeaten manake hawajafungwa. Ligi toka ilivyoanza mpaka ilipofikia leo hawajawahi fungwa. Lakini pia rekodi nyingine nzuri kabisa nikuambia ya Chicago ni kwamba Chicago toka ianze mwaka huu mpaka leo inamaliza imecheza mechi takribani 35. Katika hizo mechi zote haijawahi fungwa. Yaani haijawahi potezwa. Kufungwa imefungwa labda 2-1, lakini kwa maana ya kupoteza ikaonekana mshindani wetu akachukua point au akashinda, haijawahi tokea. Kwa hiyo mpaka leo hii bado. Na hata hivyo kabla kuelekea tarafani kutakuwa na mechi za kirafiki, na hapo nakuahidi kwamba hatutafungwa mpaka tunafika kule. Kwa nini? Siri kubwa ni kwamba wachezaji wamekuwa wakijituma, lakini pia mazoezi kwa nguvu, wakiongozwa na kocha wetu Kudunda ambaye yeye mwenyewe tu anatosha kikaa pale. Na labda nikupe tu siri nyingine ni kwamba timu yetu haina uongozi mpana, ina viongozi watatu tu, yani bosi, meneja na kocha. Mwisho ndo hivyo, ndo maana unaona mafanikio haya.
Lakini bwana, 1-0 ni ushindi kiduchu, unalizungumziaje?
Ushindi kiduchu, maana ya fainali ndo hiyo. Ili fainali inoge haitakiwi magoli mengi. Maana ya final manake ni mwisho wa tukio. Kwa hiyo maana ya fainali ndo hii. Sio kwamba itokee magoli mengi, hiyo inakuwa mashabiki unakuwa huwatendei haki. Yaani mashabiki wawe na ile hamasa ya kusema linataka kuingia, kumbe ndo hilo hilo moja. Mwisho wa siku watu wanachukua zawadi, wewe mwenyewe kwa macho umeyaona hapa.
Naam, huo ndio ulikuwa mtanange mzima wa kata ya Peramiho. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya tamasha, mimi ni ripota wako kutoka W1T Media.